Naam, hapa ni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wenyewe wanapenda kupaita kwa Mkapa, ambapo leo kuna dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kufanyika siku ya leo. Hapa ni kati ya Simba pamoja nao Dar es Salaam Young African. Kumbuka ni Azam Federation Cup na leo imewakutanisha Simba pamoja na Yanga. Maswali ambayo yapo ni je, Simba ataenda kulipa kisasi kwa Yanga kile ambacho Morrison alikifanya katika mechi ya mwisho ya dabi hiyo? Niko hapa kwa ajili pia ya kuongea na mashabiki mbalimbali wa Yanga pamoja na Simba. Ukiangalia uwanja wa Taifa kutokana na janga la corona bana, barakoa kila mahali. Naweza nikasema ukiacha mbali biashara ya uuzaji wa jezi na vitu vingine vinavyohusiana na mpira, barakoa ni moja ya biashara ambayo naweza nikasema imechukua headline uwanja huu hapa. Lakini pia ukiangalia hapa kuingilia, msongamano sio kama ambao tuliuzoea. Nadhani unaweza ukaona jeshi la polisi wapo kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi maeneo haya hapa. Mashabiki wa Simba kama ambavyo unaona wanaendelea kuingia. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, kameraman wangu ni Rama TZA. Kaa nasi mpaka mwisho, tutajua nani leo ataibuka kidedea. Je, ni Simba au ni Yanga? Kwenye foleni hapa vipi sasa?
Safi bwana.
Shabiki wa Simba huyu anaonekana tu kwa jinsi ya mavazi. Mmejiandaje leo?
Shughuli za leo tumejiandaa vibaya mno yani. Yaani kwa leo mchezo wa leo jinsi tulivyojiandaa hatuwezi kujirudia yale yaliyojirudia wiki zilizopita au mwezi uliopita. Sisi sasa tunataka tuonyeshe maajabu kuanzisha sasa. Sisi ni zaidi ya wao. Sisi tunasajili wachezaji kwa niaba wa kushindania makombe kama haya na mengine ya kimataifa. Kwa maana wao wakikaa wanajidanganya wanasajili waganga, sisi tunasajili wachezaji kwa niaba ya kupambana nao ili tuweze kupata matokeo chanya.
Mechi ya mwisho mliondoka hapa mmeumia.
Ni kweli tumeumia, lakini usifikirie kila siku wewe tu ndio utakuwa mtawala. Ujue kuna kubadilika yani. Hakuna mtawala anaongoza milele kwa milele hata siku moja yani.
Kwa hiyo nanyi mnakubali kwamba itafika mahali ubingwa mtauachia?
Hiyo ni baadaye, tunazungumzia jambo lililokuwaga leo kamili yani. Ngoja liishe tutajua nini kinachotokea.
Na huyo ni shabiki wa Simba. Tuko uwanja wa Taifa bado. Hapa nimekutana na shabiki wa Dar es Salaam Young African wakiwa katika geti lao kwa ajili ya kuingia uwanjani. Vipi?
Safi tu.
Unategemea nini leo hapa Taifa?
Nategemea ushindi tu kwa sababu timu yangu naiamini na wachezaji wangu, uongozi wangu mzuri chini ya mdhamini wetu GSM. Nategemea ushindi tu sasa.
Mnacheza na bingwa lakini.
Ndio inawezekana bingwa, lakini ubingwa wa mtani wetu asilimia kubwa wao wamefuzu kuchukua kombe kwa ajili ya kubebwa yani. Asilimia kubwa marefa hawakuwa fair katika mechi zilizopita.
Na vipi lakini sasa kwa nini msishinde shinda labda mechi zote labda ili muweze kuchukua ubingwa kama walikuwa wanabebwa?
Kwa upande wetu sisi wachezaji hasa katika usajili waliboronga yani. Usajili wa viongozi wetu mwanzoni hawakuwa wako vizuri zaidi.
Tutegemee nani wataingia kambani leo?
Leo kambani tunamtegemea Bitram Nchimbi, cross kutoka kwa Bernard Morrison, na goli la pili atafunga Bernard Morrison mwenyewe.
Haya. Bwana. Singida kidogo Robi. Haya, bwana. Tunaye msanii pia, tunaye msanii mwingine ambaye amekuja hapa kwa niaba ya Simba. Msanii anataka kufanya mambo yake. Kwa hiyo washabiki wa Simba wote tutakwenda kuruka, au sio? Na pia vile vile sana wasiwasi ndio kwenye video yake na